Shughuli zetu.
Karibu tena, karibu tena. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, ni kipindi cha Jambo Tanzania. Tuangalie kuhusu wiki ya utamaduni wa Mtanzania ambayo inaanza kesho hapa jijini Dar es Salaam. Ni wiki ambayo katika tathmini mbalimbali kuangalia kuhusu swala zima la mila na desturi za Mwafrika, za Mtanzania, na kuona kwamba hali ikoje kwa sasa, wapi ambapo tunaonekana kuna kutetereka, wapi ambapo pa kuweza kutilia mkazo, na masuala mengi ya kujivunia mila na desturi zetu. Nimemwalika hapa mwinjilisti Raymond Kiwale kutoka Bantu Union Arusha, ambayo ni moja kati ya wadau ambao wanahamasisha zaidi kuhifadhi mila na desturi. Karibu Bwana Kiwale kutoka Arusha katika matangazo haya.
Asante sana, asante Mzee.
Thamani ya utamaduni wa Mtanzania ambayo ni wiki ambayo inaanza kesho.
Ndio,
Nia na madhumuni ni kutathmini na kuangalia kwamba tunakwenda wapi, utamaduni wetu ukoje, wapi tunapotetereka na nini kifanyike.
ndio.
Ina umuhimu gani?
Kwa kweli utamaduni, mila na desturi ndio uhai, ndio nguvu ya kumiliki na kutawala. Kama hujazingatia mila, jadi na desturi za kwako, zile za asili yako, unakuwa unaelea hewani hewani tu, unafanyika kuwa mtumwa wa wengine. Kwa hiyo tunahamasisha jamii kukumbuka, kuenzi na kurithisha vizazi vijavyo mila, jadi na desturi zetu katika makabila mbalimbali. Ndio.
Wiki hii ina umuhimu gani?
Hii wiki ina umuhimu sana na ilianzishwa na Umoja wa Mataifa baada ya kuona umuhimu wa kila jamii kuelewa na kuipatia jamii nyingine na fursa ya kuenzi mila, jadi na desturi zao. Ilikuwa ni vita, watu wengine wanalazimisha wengine wenzao kufuata tu mila yao bila kujua kwamba kila jamii ina mila, jadi na desturi zake. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa uliona umuhimu wa kuanzisha siku hii ya tarehe 21 wa mwezi wa 5 kila mwaka kuikumbusha jamii ya mataifa mbalimbali umuhimu wa kukubali tamaduni za wengine, kuzienzi na kuzipatia fursa ya kila jamii kuenzi utamaduni wake.
Kwanza utamaduni wake.
Ndio.
Vazi ulilojifunika nalo ni la asili ya jamii ya Kimaasai inavyofahamika.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ndio asili hiyo ya Kimaasai unayoielezea zaidi, unayoihubiri zaidi, utamaduni wa Kimaasai zaidi
Mimi kwanza nawapongeza Wamasai sana. Ni jamii imekuwa ya mfano. Imeweza kuenzi mila, jadi na desturi zao bila kutetereka. Nawapongeza, na ndio sababu ninapenda kuvaa sana vazi lao. Nikiwa na maana kwamba katika jamii zetu zote za Kitanzania, jamii hii ni ya kuigwa. Kila kabila, kila eneo, mila, jadi na desturi wanazo, lakini wanazionea haya. Lakini Masai asilani, Masai hawezi kuona haya, hawezi kuonea utamaduni wake aibu. Na wanafundisha vijana wao kila rika, wanafundishana, wanarithishana, tofauti na jamii nyingine. Kwa hiyo napenda kuvaa hili vazi ili kuionesha jamii yangu hususan hasa ya Kibantu juu ya umuhimu wa wao pia kuenzi mila, jadi na desturi zao.
na desturi zao.
Ndio.
Ni upi hasa utamaduni wa Mtanzania? Mtu akihoji kwamba unapozungumzia kuhusu utamaduni ni upi hasa kusema kwamba huu ndio utamaduni wa Mtanzania?
Ndio. Asante. Utamaduni wa Mtanzania ni jumla ya tamaduni za makabila yote yaliyopo ndani ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alituunganisha makabila yote na akabuni nembo ya mwenge kama ishara ya umoja. Taifa la Tanzania au taifa la Tanganyika kabla ya Tanzania halikuwepo. Kulikuwa na himaya za makabila. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere kabla ya kupata urais alizunguka, alipita kwa machifu wote wakampa baraka kama ishara ya kumpa ridhaa ya kuunganisha taifa letu. Kwa hiyo akaunganisha taifa letu na makabila yalikuwa na Nembo zao mbalimbali, wengine walikuwa wanatumia rungu, wengine wanatumia mikia ya ng'ombe kujitambulisha.
Jitambulisha.
Kwa hiyo akabuni Mwalimu Nyerere akabuni alama ya ishara ya mwenge kwamba ndio ishara ya umoja wa makabila yote yaliyopo ndani ya mipaka ya taifa ambalo lilianza kama Tanganyika na baadaye Tanzania. Kwa hiyo kila kabila wanapoenzi mila, jadi na desturi zao pamoja na lugha zao zile za asili, wanaenzi sehemu ya utamaduni wa Mtanzania.
Unadhani kuna haja sana ya kuweza kupigia zaidi kelele au hamasa kuhusu kuenzi asili zetu? Kuna haja hiyo au tubaki tu kwamba tuenzi utamaduni wa Kitanzania? Kwa sababu ukisema kwamba tuenzi asili zetu, mimi natoka Mwanza, nitasema kwamba okay, sawa, mimi labda ni Msukuma.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wacha nienzi asili yangu ya masuala ya Kisukuma na nini na nini, nyimbo zetu, tamaduni zetu na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Okay, mimi nitakuwa natoka Uchagani.
Ndio.
Nasema ngoja nienzi mila zangu za Kichaga na nini na nini na nini na nini.
Ndio.
Ikiwa ni pamoja pia na zile lugha zetu pia za asili.
Sawa kabisa.
Kuna haja hiyo katika karne hii ya kuenzi hayo, kwa sababu hata watoto wako wewe hawajui lugha ya kwenu, lugha ya kwako hawajui.
Ni hasara kubwa sana.
Mimi watoto wangu hawajui lugha ya kwetu pia.
Yeah, hii ni hasara kubwa sana ambayo jamii yetu imejipatia, kwa sababu sioni sababu ya kupoteza lugha zetu za asili. Mtanzania kamili anaongea lugha tatu: lugha yake ya asili, lugha ya taifa lake na lugha ya kumuunganisha kimataifa. Kwa hiyo lugha yako ya asili unapoipoteza ni jambo la hasara sana. Pale nyumbani baba na mama, hata kama wameuana makabila tofauti, lakini wajenge hata tabia ya kufundishana. Baba amfundishe mama lugha yake na mama amfundishe baba lugha yake. Watoto wanapata fursa ya kuiga lugha zile za asili za pande zote, upande wa mama na upande wa baba. Na baadaye pia wanazungumza pale nyumbani lugha ya taifa lao Tanzania, Kiswahili, na wanazungumza pia lugha ya kuwaunganisha na mataifa mengine, Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo lugha tatu hizo ni za lazima kabisa kwa Mtanzania kamili.
Nimekuwa nikisikia vijana wakizungumza kusema kwamba sasa mimi lugha hiyo itanisaidia nini? Mambo kusema sijui nijue Kikwetu sijui nani inanisaidia nini? Inanipeleka wapi? Bora mimi mtoto wangu sijui akazania zaidi ajifunze Kiingereza kwa sababu ndio itakayomsaidia katika ulimwengu wa sasa. Bora ajifunze Kiswahili kwa ufasaha kwa sababu ndio itakayomsaidia katika ulimwengu wa sasa. Unaposikia mitazamo ya namna hii inakupa picha gani hasa kwamba sema lugha inanisaidia nini?
Ndio.
Mimi lugha sijui ya baba sijui ya mama inanisaidia nini katika ulimwengu huu? Mimi Kiingereza ni kama Kiingereza, nijifunze Kifaransa, nijifunze sijui lugha gani, ndizo zitakazoniunganisha na ulimwengu na kunipa maisha.
Unapopoteza utamaduni wako unafanyika kuwa mtumwa. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kufanyika kuwa mtumwa. Kwa hiyo
Kuna faida zipi za kwamba mimi nimejua Kikwetu? Kuna faida zipi ambazo nitakazozipata ukifikiri kwako? Kwa mimi nijue labda nazungumza lugha yetu sijui ya Kimasai, sijui ya Kisukuma, sijui ya Kihaya. Kuna faida gani
kwenye asili zetu ndiko kwenye mamlaka ya kumiliki na kutawala.
na kutawala?
Yeah.
Tutaendelea hivi punde. Tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani kabla ya kuendelea na awamu na sehemu hii ya mazungumzo yangu na mgeni wangu hapa Bwana Raymond Kiwale kutoka Bantu Union mkoani.